Naongea na walinzi wa kuzimu, natoa oda mbinguni ya kwamba muhame kwenye mageti ya kwetu, muhame kwenye malango ya baraka, muhame kwenye malango ya ndoa, muhame kwenye malango ya afya. Na kuambia Mungu atatumia kinywa chako leo, kuna maadui watadondoka wenyewe. Aliyekataliwa lazima atapendwa kwa upya.
Wangapi wanasema nitakwenda kusimama kwenye malango, majira yaliyoibiwa yakarudishwe? Sema amen. Sema basi nataka majira yangu yaachiliwe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Suluhisho ni nini? Mstari wa 5, Petro akalindwa gerezani. Majira yale unakuwa katika kifungo cha mateso. Mstari B, nalo kanisa likamwomba. Hebu sema nalo kanisa likamwomba Mungu. Petro anafungwa, yuko gerezani, alafu ni mtumishi wa Bwana. Anafungwa, alafu alikuwa anapangwa atolewe asubuhi ya uwawe. Biblia inasema nalo kanisa likamwomba Bwana. Maanake hawa ni watu ambao hawajaanza kusengenyana. Walinzi hawasengenyani, waombaji hawasengenyani. Watu wanaoombea familia hawana kusema nani kajenga, nani hajajenga, nani amefanya hivi, nani hajafanya hivi. Wao wanaongea na mbingu. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Hivi nasikika kweli mahali hapa? Kishaona tu ni wapendwa wanasemezana, wanasema njoo fulani nikwambie. Hivi umesikia fulani 1 2 3, wale ni wanafiki, achana nao. Walinzi hawaongei masengenyo, hawakai kwenye kikao cha vinafiki vinafiki, wanakaa kwenye kikao cha kusema tupatane saa 7 tunyanyuke, hatutaruhusu jambo hili litokee, hatutaruhusu fulani azikwe, hatutaruhusu apate ajali, hatutaruhusu jambo litokee. Wako wapi wanaokwenda kushikana leo? Watasimama kwa zamu zao na kuzimu itapata tabu. Sawa tu kanisa lina masengenyo masengenyo, kazi yao ni kufuatilia mambo ya watu. Hapa hakuna walinzi, ni wanafiki tupu. Hebu mguse mwenzako mwambie ni wanafiki tupu. Yaani ni wanafiki tupu. Watu ambao wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu na ni walinzi kwenye familia zao, ni walinzi ndani ya kanisa, ni walinzi juu ya taifa, ni walinzi ndani ya mkoa, ni walinzi popote pale, kuhakikisha wanamwomba Mungu rehema. Mahali Mungu amekasirika, wanasema Mungu tunaomba rehema, rehemu Mungu usiangamize. Haijalishi wametenda dhambi, haijalishi ni walevi, tunaomba toba kwa ajili yao. Walinzi ni watu wa muhimu sana jamani, wanatengeneza mahali Mungu anapita wakati dhambi ipo, lakini Mungu ataua. Unashangaa familia iliyotajwa kwamba ni walevi, eti wamelaaniwa, yuko mmoja kuhani anasema haijalishi Mungu ni walevi, niko hapa kwa niaba yao. Umeniokoa mimi Bwana. Ulisema bali wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wako, nami ni mtoto wako. Umenunua kwa damu yako na kwa damu ya thamani umenifanya kuwa kuhani na mfalme. Niko hapa kama mwana na kama kuhani, nafanya upatanisho Mungu chini ya damu yako. Naomba rehema kwa ajili ya uzao wa mama. Haijalishi ni walevi wametamkiwa maneno machafu, mimi Mungu niko hapa, nakuja mbele zako na majina yao, nakuja na kakaangu anaitwa fulani, nakuja na mamangu anaitwa fulani, nakuja na mdogo wangu anaitwa fulani. E Mungu, kwenye familia ya kwetu wameonekana wanalaana, hawatafanikiwa, lakini Mungu nakuja, ulisema unatafuta mmoja atakayetengeneza. Nimekuja Mungu kutengeneza. Naomba katikati ya mateso, katikati ya kuonekana ni walevi, Mungu waone sio walevi, wasamehe Mungu, naomba uwarudishe. Mungu kule mbinguni kiti kinanesanesa, anasema kuna mtu huku duniani anaisumbua Bwana. Mungu anasema malaika chomoka, kimbilia wa kaka yake akiwa kwenye baa, pigeni upofu ache pombe, pigeni wa dada yake atoke kwenye umalaya, pigeni kona zote, maana Mungu atanyamaza mpaka ameona maombi yako yamejibiwa. Wako wapi leo watakaosimama kwa zamu waachilie toba kwenye familia za kwao? Unakwenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, mamangu hajazaa walevi, mamangu hajazaa vichaa, mamangu hajazaa malaya, mamangu hajazaa wavuta bangi, mamangu hajazaa watu wabaya. Alipokwenda leba akalia, alilia kama wanawake wengine ambao wanafurahi kwa ajili ya watoto wao waliofanikiwa. E Mungu, hujatuumba kwa hasara, hujaleta kwenye tumbo la mama kwa hasara. Kuna faida Mungu, hata kama wanaonekana kama mazezeta, mbele zako kuna neema, mbele zako kuna neema. Naanguka kwenye toba, naanguka kwenye rehema, naanguka kwenye rehema. Wakati unaanguka unagonga tumbo na kuambia Mungu atanyamaza. Kuna neema itapita kwenye familia ya mtu mmoja, kuna neema itapita kwenye ndoa ya mtu mmoja.
Wangapi wanasema leo wataanguka? Kataa. Mungu hajaleta walevi kwenye familia kwenu. Mungu hajaleta watu wa kuendesha tu miaka yote. Watoke kwenye toa waendeshe magari.
Watoke kwenye magari wajenge nyumba za block. Watoke kwenye nyumba za block wajenge nyumba za kupangisha. Watoke kwenye nyumba za kupangisha wawe wafanyabiashara wakubwa. Watoke kwenye biashara wakawe watu wa kuwasaidia watu. Ninaona familia zinakwenda kuwa tajiri. Naona watu wanaokwenda kusimama kwa nafasi zao, na kuna watu watachipuka kwenye familia. Wakina Daudi watachipuka, wakina Esther watachipuka. Ripo shaka, natamka kinabii, pokea Daudi wa familia ya kwenu, pokea neema kwenye familia ya kwenu. Hata kuomba hawezi. Maana ikifika usiku acha usingizi. Kitabu cha Isaya kinasema walinzi wako ni kama mbwa, wanapenda usingizi. Wakati mwingine ukiona usiku wa manane wamekataa usingizi. Hicho kitanda kiwe kidogo kwako. Chukie hicho kitanda. Hicho kitanda kichukie. Fika saa 8 shuka, unaogopa nini na huko kwako? Toka chini ya kitanda garagara hapo. Mwambie Mungu nione hapa, niko chini. Mungu nione. Mungu, hicho kitanda sikitamani. Kinachokufanya usilale hicho kitanda ni usingizi, ni ndoto ulizo nazo. Una ndoto siku moja utakuja kubeba dunia. Una ndoto siku moja utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Una ndoto siku moja utakuja kuwa mtumishi mkubwa. Una ndoto siku moja watoto wako watakuja kuwa madokta. Una ndoto siku moja, ingawa unadaiwa kwa sasa, una ndoto ya kuja kuwakopesha watu tena waliokudai. Asijui kama naongea na watu wenye ndoto. Usiamke kwa sababu usingizi umekata, lakini uamke kwa sababu kuna ndoto inakusumbua. Kuna mimba inakusumbua kwamba nisipong'ang'ana sitoki hapa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nakwambia kanisa likiinuka katika hali ya kuwa waombaji, hatutakwama. Tutapita usiku na mchana, na ajali zitapungua na vifo vitapungua. Unafikiri kila anayekufa ni mpango wa Mungu? Sio mpango wa Mungu. Waombaji wakiongezeka, ulimwengu wa kuzimu itadhoofika. Na leo napiga kampeni, na leo nainua walinzi katika ulimwengu wa roho. Kona zote kutakuwa na walinzi. Wakipita kwenye hilo boma la kwenu, Mama Alfa ataamshwa, ataambiwa unaona unakwenda kuoa yule mtoto, unaamka asubuhi siku, unafunga kiuno, unasema nimeshaonyeshwa. Asema Bwana, siko tayari kukamua huo mtoto. Asema Bwana, siko tayari kutega ajali kwa huo kijana. Kabla ya mambo hayajatokea, tutapashwa, tutazuia. Wangapi leo wako tayari kuingia kwenye maombi ya zamu? Sema amina. Na sio maombi ya kulelemea. Ni mzigo, huu ni mzigo. Sio kafikiria maana kuhubiri ni rahisi. Sio rahisi. Ni vita. Hebu sema ni vita. Hebu sema ni vita. Mwambie mwenzako kwetu hakuna walevi. Sema basi kwa sauti, sema kwetu hakuna walevi. Hakuna malaya. Mwambie hakuna matapeli. Sema hakuna waizi. Mwambie kwetu kuna matajiri. Kuna watu waliookoka. Kuna wacha Mungu. Kuna watu wazuri. Sema basi kwa sema kuna watu wazuri. Sema kwetu hakuna mtu atakayekosa kazi. Sema kwa sasa, sema hakuna mtu atakayekosa kazi. Hakuna mtu ambaye atakuwa omba omba. Ninakataa roho ya omba omba mwanangu kwenye madhabahu. Ninakutamkia Mungu akufungulie milango ambayo hutakuwa omba omba. Bwana akujaze hazina zake. Mguse mwenzako mwambie kataa roho ya kuwa omba omba. Chumvi omba. Kitunguu naomba. Nguo ya kuvaa naomba, mpaka nguo za ndani naomba. Kusuka, mama fulani zile nywele zako naona zimekuwa chafu, naomba nije kukufurumua. Kusuka ni bukubuku. I wish leo nakupa upako. Vuka kiwango fulani. Kama shetani alichora mstari hapa, akasema hapa hamtavuka. Leo navunja majira uliochorewa, vuka nenda ng'ambo ya pili. Kuna watu wataonekana wamepigwa brush, kuna watu wataonekana wamepigwa msasa, kuna watu wataonekana wamepigwa perfume ile nzuri, kuna watu watatafuta bila kujua wanatafutwaje. Asiongei kufurahisha mdomo wangu. Namuona mtu ambaye kwa wanakwenda kupona, namuona mtu ambaye kwa wanakwenda kufunguliwa, namuona mtu ambaye kaka yake anakwenda kufunguliwa, namuona dada ambaye anaombea familia, familia kwao inafunguliwa, namuona mama anaombea ndugu zake, ndugu zake wanafunguliwa. Haijalishi wanakudharau kama nyanya mbichi, lakini anayeshikilia majira ya familia ni wewe. Ninatabiri kinabii, pokea nguvu ya kuvunja majira yaliyowekwa kwenye familia. Leo naomba macho yenu yafunguliwe mkaone kinachotesa familia. Nakwambia mwanangu, ukitembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu huhitaji kwenda kutabiriwa mambo. Ukijifunza kunyonya katika madhabahu ya Mungu, wewe na uhakika Mungu atasema na wewe. Mnasemaga labda Mungu anasemaje na Pastor Elisha? Nataka leo na mimi nikufundishe, nivunje kongwe,
Niamuru macho yafunguke, sauti ya Bwana itembee na wewe, na Mungu aseme na wewe. Mbona watu wanapiga, anasema hivi, leo naamuru macho yako yafunguke. Bwana akufufie neema. Bwana akufufie neema. Usiwe mtu wa kuuliza mambo. Bwana anasema na wewe. Sema amina. Yaani wakitega mitego, Mungu anakuambia mwanangu tegua. Kumbuka Mungu hapingi shetani akija kwako. Mungu anaona unakwenda kuoa lakini hazuii anayekuua. Anasemaje kwenye kitabu cha Yakobo? Anasema mpingeni shetani atawakimbia. Yeye hapingi. Yaani mtu anakuja kukua wewe, Mungu anaona, hazuii. Na anakupenda. Mchawi anakuja kukuloga, hazuii. Wanafiki wameinuka, hazuii. Unasema nikamuulize kwa Kaini. Kaini anapanga kumuua ndugu yake, hazuii. Halafu anamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni na kuotea. Ungefanya vyema singetendewa na wewe. Dhambi iko mlangoni na kuotea. Eti anampenda Abel. Maana anasema nimependezwa na sadaka ya Abel, lakini pia akampenda Abel. Maana yake kuna Mungu kupenda sadaka yake asikupende wewe. Na Mungu anaweza akakupenda wewe asibarikiwe na sadaka yako. Ni vitu viwili tofauti. Ile kwamba unatoa sadaka haina maana kwamba unakuja kumuonga Mungu. Ndio maana muhimu sana utengeneze maisha yako na Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri jamani? Maana kuna watu wanaweza wakaleta sadaka madhabahuni kama vile wanakuja kumuonga Mungu. Mungu haongeki. Mungu haongeki mwanangu. Eti yangu nipeleke sadaka. Sadaka inaongea ndio, lakini Mungu haongeki. Mungu anataka kwanza utengeneze moyo wako. Moyo wako uwe kilia mbele zake. Sasa maandiko yanasema alipendezwa na sadaka za Abel, lakini pia akapendezwa na mwenye sadaka. Angalia, anampenda Abel mtumishi wake, eti azuii shetani kumuua. Na alipouawa, angalia, Mungu anamtokea Kaini, anamwambia, kwa nini umefanya kitendo hiki? Anasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Anamwambia, damu ya ndugu yako inalia kwenye ardhi iliyofungua kinywa kuinywa. Sasa najiuliza kwa nini Mungu asizuie? Okay, tunaona hapa kwa Petro. Petro amefungwa. Alipoingizwa gerezani, maandiko yanasema nalo kanisa wakaitana. Tena hakukuwa kanisa kama hili, ni nyumbani kwa mtu wanakutana. Wanasema hatutakula, hatutakunywa, hatutavaa mpaka tumepata taarifa njema kwamba Petro ametoka gerezani. Hili kanisa ni zuri sana. Sio wanafiki. Wao mchungaji amekamatwa, tulijua tu alikuwa aanguke. Tulijua tu afiki mbali. Mafura, tulijua ni mwizi. Na siku zote wanakuchekea. Kanisa hili hawakutafuta kwa nini Petro amekamatwa. Kitu cha kwanza walianguka miguuni. Hatutakubali. Kitu anachobeba Petro bado kinatakiwa kiishi. Sema basi amina kama unanielewa. Acha kwanza, unanisumbua, acha kwanza. Unatoka kwenye uwepo unajua. Rafiki, maandiko yanasema wakaitana, wakaomba. Angalia, wanaomba, hawali, hawanywi. Wanataka kwanza hawaendi kumwekea Petro dhamana. Wanachosema wanamtaka Petro, wanaongea na mbingu. Walinzi wana nguvu ya kuongea na mbingu. Sikiliza, una mamlaka ya kuongea hapa. Mungu akatuma malaika kwenye familia uliyotoka. Mungu akatuma malaika kwenye boma uliotoka. Mungu akatuma malaika popote alipo mtu unayemwombea. Na leo naona katika ulimwengu wa roho kuna familia nyingi, kuna watu wengi, kuna ndugu wengi, kuna wazazi wengi, kuna wadogo wengi wengi ambao watafunguliwa, watapenya kupitia mtu mmoja ambaye yuko hapa. Wako hapo wanaosema ni mimi huyo. Wako hapo wanaosema mimi ni huyo. Unajua unapokiri hivyo ndio Yesu ataonekana kwako. Sema mimi ndio huyo. Wangapi wanasema leo familia kwetu ikakombolewe, ikarejeshewe neema, ikarejeshewe neema. Nasikia Mungu anaambia wasamehe. Wafungue mlango. Endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie. E Bwana, E Bwana, kwa imani nisimame, nipande, oh,
Okay. Nalo kanisa likamwomba Bwana Mungu kwa juhudi. Hebu sema juhudi. Hebu sema juhudi. Maana sio kulema, yaani wanaomba kwa juhudi. Kwamba hapa afe mtu huwa garagaza. Lazima Mungu utalijibu. Na Mungu anajibu. Na leo kama umekuja na imani iliyojaa, lazima ukajibiwe. Na nahubiri habari ya Mungu anayejibu, si anayejibu kesho, anayejibu leo. Hivi naongea na watu jamani mahali hapa. Hivi naongea na watu wanaosema leo nitajibiwa. Leo nimetumwa kwenye madhabahu nisimame kwenye majira yako. Majira ya kuharibiwa kwako ndio majira ya kufanikiwa kwako. Majira ya kukataliwa kwako ndio majira ya kukubalika kwako. Majira ya kufungwa kwako ndio majira ya kufunguliwa kwako. Majira ya kufukuzwa ndio majira ya kukubaliwa kwako. Majira ya kuzika mtoto ndio majira ya mtoto kufufuka. Majira ya magonjwa ndio majira ya kuponywa. Leo tunageuza vita malangoni. Wamesema tunakufa, tunatangaza hatutakufa Bwana. Wametangaza utakufa, na tunasema ajali itakufa, itaenda kwenu, tutafufuka tukiwa salama. Wametangaza madeni, tutangaza madeni, rudi ulikotoka. Sisi sio wa kudaiwa.
Punga mkono kama nasema tunageuza vita malangoni. Nalipenda hili kanisa. Maandiko nasema waligeuza vita malangoni. Ilikuwa Petro, Herode asubuhi amtoe Petro, amchinje, amuue kama alivyoua wengine.
Maandiko yanasema nalo kanisa likamwomba Bwana kwa juhudi. Hebu sema juhudi.
Wangapi leo wataomba kwa juhudi?
Aliyesema utabeba mimba, nataka kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza Disemba asikie mama Kijacho, mama Promise. Yaani nataka nitangaze hivi, aliyechora kwenye ardhi yake akasema hivi, hata jenga mwisho wake ni hapa, kale kanyumba katabaki hapa, hakuna neema itatokea. Wacha nitangaze, tunakwenda kuvunja majira, tunaingia kwenye high season ya majira ya baraka. Kabla ya Disemba mwezi wa kwanza, mwezi wa 12, nataka nione nyumba yako iking'aa, ikibaya. Wako hapo wanaosema iwe ni mimi huyo. Wako hapo ambao wamejaa imani. Nataka kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza, mwanangu usimama hapa useme, baba ulifundisha somo la majira, majira yangu yalikuwa mabaya na majira yamegeuka. Nilikuwa napita majira ya madeni, nilikuwa napita majira ya magonjwa, nilikuwa napita majira babangu amekataa nyumbani, nilikuwa napita majira ya kutengwa na kutangaziwa kifo, lakini ulipofundisha na kuomba majira yamegeuka. Sasa tunatangaza ushindi. Wako hapo wanaogeuza majira, wako hapo wanao imani ambao wanageuza majira.
Kuna watu wamezoea, unapita kwenye majira ya madeni, unasema tu short kulia, na kigauni kilichochoka, na siketi kilichochoka, na kiuno kilichokauka kama maboroi, na kichwa kilichokaa kama tofali iliyokataliwa na fundi, na miguu imepita kama banda.
Sawa, ukitembea ijulikana unaenda mbele au unarudi nyuma. Hayo ndio majira yako. Lakini nataka nitangaze hivi, tuko kwenye gwaride. Hebu sema gwaride, hebu sema gwaride.
Miaka fulani nikiwa shuleni, nikiwa mdogo nasoma msingi, kulikuwa na kiranja mkuu na kaka mkuu. Wanaokumbuka wote mmesoma huko. Alikuwa anasema unakimbia asubuhi saa 12, anasema haya kimbieni mstari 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 mstari, tunajipanga mstari. Na mimi nilikuwa mzembe mzembe, ndio wale wanaokota okotoka, yani wanaokota kabisa, wako sifuri kabisa. Kwa hiyo tukienda tukae mbele, tunakaa kule nyuma. Tunakaa kule nyuma, hatuelewi tunakoelekea, hatujui tunaelekea wapi. Mnakaa vile nyuma na vidogo vidogo. Hujawahi kuona mstari? Nenda kalia shule, wanakaa vile vitoto vidogo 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 vidogo, havina mwelekeo. Hata darasani hawashiki namba moja, vinatoa makamasi makamasi, hawajui kufuta makamasi, hawajui kuvaa hata nguo, ukiangalia zinachawachawa. Angalia, anasema haya haya, ni siku ya usafi. Mguu upande, mguu sawa, mguu upande, mguu sawa. Hata naye kashotea hajui kusema mguu sawa, hajui hata kuweka mguu sawa. Wanasema mguu sawa, yeye anaweka pande. Wanasema mguu pande, anaweka mguu sawa. Sawa. Anasema haya, mbele tembea, short kulia, short kulia. Wengine wanaringa maana ni wakubwa, ndio wanaojua kuongoza msafara,
wanaongoza tu short kulia, short kulia. Angalia kaka mkuu anavyosema, anasema stop, unasimama pap. Alafu ndio kaka mkuu huyo anatoa oda na wote mnasikiliza. Alafu anasema nyuma geuka. Ukigeuka nyuma, yule wa mwisho
Zote